Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza kutengua hukumu ya kifungo cha miezi 12 iliyotolewa na Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake wanne baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao, mhubiri huyo ameishukuru mahakama kwa kutenda haki. Uamuzi wa rufaa hizo uliosajiliwa kwa namba 73 mkwaju 2023 upande wa mleta maombi Zumaridi na namba 32 mkwaju 2023 uliowasilishwa na upande wa mujibu maombi Jamhuri uliotolewa Agosti 25, 2023 na jaji wa mahakama hiyo na Dr. Cleoface Morris. Katika kesi hiyo ya rufaa, upande wa mujibu maombi ulikata rufaa kupinga adhabu hiyo kuwa ni ndogo kwa mujibu wa sheria, huku upande wa Zumaridi nao ukikata rufaa kupinga adhabu hiyo ukidai haikustahili kutolewa. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kiukweli nina furaha kubwa sana kupitia hukumu ambayo imetajwa mahali hapa, nimeachiwa huru. Nina furaha kubwa ambayo haina kifani, sababu kule chini nadhani haikutendeka haki, na ndio maana tumekuja katika mahakama ya rufani yenye haki, nimepewa haki yangu. Kwa hivyo ninamshukuru sana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekaa ndani yangu. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako ya upendeleo. Sikuwepo kabisa katika eneo la tukio. Kwa ndio adhabu, kama ningekuwa nimefanya tukio ningekuwepo kwenye tukio. Adhabu niliyopewa nisingeweza kukata rufaa.
Kimsingi sisi rufaa yetu namba 32 ilijikita kwamba mashtaka ambayo walikabiliwa nayo washtakiwa ikiwemo wakata rufani wanne ushahidi ulioletwa haukukidhi kuwatia hatiani. Na kama unakumbuka alishtakiwa kwa makosa matatu. Moja, shambulio la kudhuru mwili ambayo aliyeshambuliwa ni Inspector Mgaya. Pili ni kumzuia afisa wa polisi kutekeleza majukumu yake ambaye ni huyo huyo, na tatu ilikuwa ni kumzuia afisa wa ustawi wa jamii kutekeleza majukumu yao, ambao hawa wote kwa mujibu wa ushahidi walikuwa wamekwenda nyumbani kwa aliyekuwa mshtakiwa namba moja ambaye pia ndo mkata rufaa namba moja kwenda kuchukua mtoto kwa mujibu wa amri ya mahakama, kwa kuwa mama wa mtoto kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa alikuwa akiishi nyumbani kwa mshtakiwa namba moja aliyekuwa na ambaye sasa hivi ni mkata rufaa namba moja. Mahakama ya Hakimu Mkazi iliwakuta na hatia washtakiwa wa tano akiwemo mkata rufaa namba moja na ikawahukumu kifungo cha nje miezi 12 ikiwemo pia mshtakiwa namba moja kutumikia kifungo hicho jela miezi 12 na ukitoa muda ambao tayari alikuwa amekaa mahabusu wakati kesi yake inaendelea. Leo mahakama imetengua maamuzi yale ya mahakama ya hakimu mkazi ya mkoa na kufuta adhabu ambayo ilikuwa imetolewa kwa sababu mashtaka mawili yaliyowatia hatiani kwa mujibu wa uchambuzi wa ushahidi ambao umefanywa na Mahakama Kuu kwa mashtaka mawili kwa maana ya kumshambulia askari, kumzuia askari polisi kutekeleza majukumu yake na afisa ustawi wa jamii kutekeleza majukumu yake ambao walikwenda kutekeleza amri ya mahakama. Mashtaka haya mawili hayakuthibitishwa na upande wa jamhuri katika viini ambavyo vinakidhi kosa. Ili mshtakiwa aweze kukutwa na hatia kwenye kosa la jinai ni muhimu kuthibitisha mambo mawili, kwa maana ya kwamba actus reus and mens rea, nia ya kutenda kosa na kitendo chenyewe cha kosa. Kwa hiyo mahakama imeona ya kwamba hakukuwa na nia ovu ukiondolea mbali kitendo kilichotendeka. Hivyo imewaachia huru, imefuta adhabu iliyokuwa imetolewa na imewafutia hatia ambao walikutwa nayo kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.